Kati ya mahusiano ambayo yamefanya poa sana na yalikuwa trending sana hapa Tanzania ni mahusiano ya Jux na Jackie. Jackie tunafahamu alikumbwa na mchakato mmoja ambao kidogo ulikuwa hauko poa, au sakata ambalo lilikuwa haliko poa la kukamatwa na madawa ya kulevya China. Lakini siku zilivyoenda na vitu kama hivyo, baada ya kutumika au kutumikia kifungo chake aliachiwa huru na mtoto wa mjini akarudi mjini, akarudi Tanzania na akaendelea na harakati zake. Sasa kama una kumbukumbu, kuna wimbo wa Jux ule Nitasubiri, ilikuwa ni message send kwa Jackie kwamba atamsubiri kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaonekana wanapendana sana na vitu kama hivyo. Baadaye Jux akaingiza mambo ya Vanessa na mahusiano mengine na vitu kama hivyo. Sasa Jackie baada ya kurudi, watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Jux atakuwa naye, watarudisha yale mapenzi na mahusiano na vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. Na katika interview moja ambayo Jackie alifanya, ameonyesha kumkataa kabisa Jux kwamba hamfahamu na halijui hilo jina wala hana ex, anahitaji tu mpenzi mpya aingie kwenye mahusiano na maisha yaendelee, kitu ambacho kimezua kidogo maneno ya hapa na pale. Tuliona Binti Kiziwi pia ni moja kati ya watu ambao walikumbana na sakata hilo. Alivyorudi akarudiana na Zedianto, waka kikikiki kidogo na baadaye wakazima, hatujui wako wapi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Msikilize Jackie jinsi ambavyo kamkataa mwanetu African Boy Jux.
Jackie, hivi hujapata mchumba bado?
Mimi mchumba sina jamani. Na kama ningepata ningeshukuru, lakini I'm dating someone.
Hujakumbuka hata ex?
Ah, hapana. Mimi sina ex.
Ina maana umemsahau Jux.
I don't wanna talk about it. Silijui hilo jina.
Eh?
Silijui hilo jina.